Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hii nyumba na hilo gari sio la kwako, tumeshataifisha, ni za kwetu sisi.
Yaani hayo ndo matukio yote ambayo yaliweza kutokea kwa kipindi hiko. Na ndio maana yule jamaa amekuja kunikamata tena mimi kwa mara nyingine.
Usiwe na wasiwasi.
Ama
Hii ni hali ya kawaida na mambo yataenda vizuri tu.
nashukuru.
Sisi tutafanya weledi wetu na uwajibikaji wetu kama madaktari, tutamhudumia na mambo yatakwenda vizuri.
Kesho ningeomba upite pale hospitali ya mkoa kwa ajili ya vipimo.
Mimi kesho asubuhi na mapema tu nitakwenda pale hospitali kwa Dr. Kifurwe, nitafanya vipimo vyote na ripoti mtazipata.
Abduli kaniambia yote mliokuwa mnayafanya.
Sikiliza.
Haleluya. Isaya 22 mstari wa kwanza unasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya, na kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza, hadi pale haki yake itakapotoweka kama mwangaza. Haleluya. Vijana, naamini wote mnafanya kazi zenu hapa na wote mnamtegemea Mungu, na wengi mnafanya kazi ili mpate riziki, lakini bila Mungu hakuna kitu. Mimi naweza nikasema nyewe wote kilala usiku mnaota majonzi machafu, kilala usiku mnapelekwa sehemu chafu, lakini kwa Mungu kuna kila kitu. Haleluya. Naweza nikasema kitu kimoja, ukimtegemea Mungu basi Mungu atakupeleka sehemu nzuri, na ukimfuata Mungu, Mungu atakufanya uwe juu zaidi, lakini ukimfuata shetani atakupotosha. Mimi naweza kusema maneno haya yote ambayo nimesema hapa ni kwa ajili ya sisi wote wana wa Mungu tuweze kuungana na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni nani ambaye yuko tayari kuokoka aweze kuungana na mimi? Naomba atoke mbele. Vijana, sura zenu zipo katika huzuni, mioyo yenu ipo katika uchungu, lakini yote ni mapepo, yote ni matatizo. Lakini mkimtegemea Mungu, naamini Mungu ataokoa. Haleluya. Hebu nitaki kujua ni nani atukize mbele hapo, nimuone aokoke. Mfuate Mungu, msogelee Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Unafanya kazi, nyewe vijana bodaboda mnafanya kazi, lakini mnamwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yenu. Mkisogea katika nyumba zenu kuna shida, katika familia kuna shida, katika ndoa kuna shida, lakini ukimtegemea Mungu na ukiokoka, matatizo yote yataishia hapo. Haleluya, haleluya. Naomba kijana mmoja au wawili watatu wajitokeze hapa. Niko tayari kufanya maombi kwa ajili ya kumtanguliza yoyote yule aweze karibu na mimi na ungane na mimi ili kuweza kumtegemea Mungu. Haleluya. Naomba nione kijana mmoja hapa. Ni nani ambaye yupo tayari? Ni nani ambaye yupo tayari kumtegemea Mungu? Na nani ambaye yuko tayari kuwa karibu na mimi ili tuungane pamoja aweze kuokoka? Naomba tusogee mbele wale ambao wako tayari. Haleluya. Nasema tena, ni nani ambaye yupo tayari kuokoka aungane na mimi? Naomba asogee mbele. Nani ajitokeze asogee mbele? Haleluya. Baki kwa amani ya Bwana.
I'm sorry kama nimekupata.
Haya bwana. Anyway, kila kitu kiko poa. Nimeongea na doctor, nikaongea na Abduli. So kila kitu kiko sawa kabisa. Niku drop tu nyumbani.
Alafu hebu ufanye umtumie huyo hata hela kidogo ya nauli, eh?
Nani Abduli?
Mhm.
Wewe una wasiwasi sana. Hujamjua tu Abduli. Ni mtu fulani wa tofauti sana. Wala haina haja ya kumtumia hela. Yaani wasiwasi wako tu.
Kwani ni ndugu yako?
No, mshikaji tu. Lakini it's fine, iko poa, trust me.
Sasa mtu sio ndugu, alafu bado anahangaika anajitoa hivi kwa ajili yetu, alafu still tushindwe hata kumpa hela kidogo ya nauli.
Oja, unajua Abduli sio mtu wa hivyo. Yaani sio mtu wa hivi vitu vitu, mali mali, sijui pesa. No. Yaani he's not that kind of a person. Anyway, nisikupinge sana. Wewe ulikuwa unafikiria tumtumie kama kiasi gani?
Tumia basi hata 200,000.
200,000?
Yeah.
Vipi, mbona nyingi hivyo? Oh, Abduli mtu poa sana. Anyway, mimi hata tukimtumia 50,000 nafikiri itakuwa inatosha kabisa. Yes, unajua bibi, wasiwasi wangu mimi tukianza kumzoesha hela hapa mapema anaweza akatusumbua baadaye. So hebu hapa mwanzoni tumwache ache kidogo. Then baadaye mambo yakienda sawa tutampa. Sawa.
Aya.
Kila kitu kiko poa, ngoja ni ku drop nyumbani then nikaendelee na mizunguko yangu. Sawa.
Kenzo. Uni drop. Mimi bwana sitaki. Kila siku unaniacha peke yangu, leo tukae wote.
Baby, mbona unakuwa sio mwelewa? I promise you sitochelewa kurudi.
Kwani Kenzo, kila siku waga unatoka unaenda wapi? Cha muhimu hasa kuliko afya yangu.
Kwani si nishakwambia baby? Anyway, kitu cha kwanza kabisa nikiamka asubuhi, huwa napita kwanza ofisini kwako. As you know, wewe haupo ofisini, Albert is not there, yuko hospitali, so kuna some things lazima ni sort out. Nikishaweka sawa then naendaga kwenye mizunguko yangu. Alafu baby, haipendezi kwa mwanaume kama mimi kukaa tu nyumbani kutegemea mali za mwanamke. Hebu jaribu kufikiria kidogo. Sio vizuri, lazima na mimi nichakalike baby.
Kenzo, kwa hali nilionayo kweli mtu unaweza ukakaa ukaanza kuwaza mambo ya mali? Yaani nilikuwa nategemea labda unakaa unahangaika juu ya figo, sijui unatafuta mtu wa figo, sijui unatafuta solution kwa ajili ya matatizo yangu.
Baby, kwa sasa hivi my first priority, kitu cha kwanza kabisa ambacho nafikiria kwenye akili yangu ni uhai wako na maisha yako kiujumla na afya yako. Maisha mengine pia lazima yaende.
Toshi. Toshi. Vipi baba?
Mzee, umenifananisha. Mimi siitwi Toshi kwa sasa.
Toshi, mimi nikufananishe? Mimi?
Ndio. Samani, kwa sasa naitwa Mtumishi Yohana. Naomba jina la Toshi achana nalo.
No. Anyway, mtumishi Yohana, mimi naomba nipate dakika kadhaa tu nizungumze na wewe.
Naam. Hapana mzee, nina mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kwenda kulitangaza neno la Bwana. Ungeniacha nikaendelee na mahubiri, tutatafutana wakati mwingine. Utaniwia radhi kidogo.
Lakini nani Toshi na Yohana, samahani, samahani, samahani baba.
Mzee, shida ni nini? Nimeshajua lengo na nia yako nataka kuifanya kwa sasa hivi. Samahani sana mzee wangu. Kama ni stori zako za zamani, naomba usiniambie kitu chochote kile. Mimi ni mtu mpya, nimeshamrejea Mungu na nimeshaijua thamani ya Mungu ni nini. Samahani sana. Una lolote unataka kuliongea zaidi ya hilo?
Ninayo ya kuzungumza. Nina matatizo, nimekwama. Ndio maana nataka tuzungumze Toshi. Samani Bwana Yohana. Mimi nataka tuzungumze walau tupate dakika kadhaa tuzungumze.
Tutazungumza kitu gani mzee wangu? Mimi nishajua, nishakusoma na nimejua nini unatakachokiongea baada ya hapo. Utanirudisha kwa shetani, sitaki kurudi kwa shetani. Labda kama una neno zuri la kuniambia unataka kumrejea Mungu na wewe, nipo tayari kukaribisha, tumkimbilie Mungu, tukajihubiri wote kwa pamoja ili tuokoke na kukaribisha tu pamoja kwa hilo. Lakini kama neno lako la shetani naomba usiniletee kwa sasa hivi. Utaniwia radhi mzee, samahani sana.
Yohana. Yohana.
Ulienda kuonana na Albert kwa kuhusu nini?
Albert sijakutana naye.
Ulipoingia si umeniambia kwamba yuko poa?
Ya, yuko poa.
Chakula cha mchana kile pale bado kipo pale, hata kula utaki. Sababu ya kukufanya wewe usile. Eh? Mwanangu, si umeataka mwenyewe haya lakini. Si nilikuwa naongea na wewe kila siku mimi swala la harusi humu ndani. Kila siku nilikuwa naongea mpaka naonekana na kelele mimi kwa swala lile. Mwanangu, unajifanya wewe ni wewe mama mzuri wewe mwanangu. Mambo yako unajifanya kama twiga, unataka kula majani ya juu, hutaki majani ya chini. Haya, kinachokuliza kitu gani mwanangu? Eh?
Karen rafiki yangu mimi kaenda kutembea naye. Mama, hata kama ungekuwa ni ungejisikiaje? Mimi najua nimemkosea vya kutosha, lakini sio kwenda kunilipizia kwa Karen rafiki yangu.
Yaani mwanangu ulikuwa unataka atembee na nani ili akufurahishe? Si ungemkataa?
Mama, hata mama
Sasa kosa la nani hapo? Kosa lako wewe, kosa lake yeye. Eh? Kijana watu walikuwa wanahangaika hapa, mimi nilikuwa namuona kama jongoo anavyotambaa. Mara katokea huku anakubembeleza, mara kaingilia na kwa hiyo endelee kukubembeleza tu wewe mwanangu. Kwa kuwa wanawake wote duniani uko wewe peke yako. Umeona hivyo kutenda sasa eh?
amezunguka kuona wanawake wengine wote, kaenda kutembea na Karen kweli? Karen rafiki yangu mimi. Mama, ni jinsi gani Usi alivyonidharau. Ameenda kutembea na rafiki yangu wa karibu, ameona kote hawezi kuniumiza. Mama, angekuwa mtu yote asingeweza kuvumilia. Mama, najikaza lakini nashindwa kwa sababu ni mtu wa karibu. Kwa nini niende kutembea na Karen mama?
Basi hebu nyamaza. Eh? Nyamaza basi ushinde moyo wako. Sasa utalia hivyo, utaendelea kulia, utaendelea kutokula mpaka muda gani? Eh? We kama unampenda, mtafute, mkae muongee, muyamalize kama inawezekana. Lakini wewe hali hiyo unokuwa nayo wewe, unajiona uko sawa hivyo? Basi mwanangu, hebu usilie. Sawa?
Mama, naomba unisamehe kwa hicho nitakachokisema. Sijamkosea vya kuzidi maumivu aliyonipa, ila nitakachomfanyia Usi hatakuja kusahau katika maisha yake, kwa sababu kwa alichonitenda mimi ni kikubwa kuliko mimi nilivyokuwa namfanyia Karen. Sijui nisemeje, Usi sio wa kutembea na Karen hata mara moja. Hakutokea kuniumiza kama alivyoniumiza yeye. Mama, mimi sikubali.
Sorry, sorry.
Mama, mimi
Ndio imekuwa hayo, mtoto asije akajinyonga.
Wewe mzee, shida yako kubwa ni nini? Mbona unataka kunitia majaribuni? Nimekwambiaje? Bado unazidi kunifuatilia mpaka sehemu husika ninapoishi. Shida nini mzee?
Bwana Yohana, samahani. Kwenye mahubiri yako pale nimekusikia ukiwa unatoa neno kwamba hautanyamaza. Eh? Hautanyamaza mpaka haki ipatikane. Nimesikia ukinukuu vifungu vya kwenye Biblia. Eh? Umesema hautanyamaza kimya kwa sababu ya kuitetea Sayuni, hautanyamaza kimya kwa sababu ya kuitetea Yerusalemu mpaka haki itakapopatikana, na mwangaza ukawa umewaka na mtu kuokoka. Haya umekuwa ukiyasema pale. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Kwa sababu nimeshakwambia huko ulipo wewe, mimi nimeshatoka, nimeshakuwa mtu mwingine. Tuachane na stori zako. Nishajua mzee unachokihitaji kwangu ni kitu gani. Hata nikikuruhusu uongee, najua utakachokiongea mimi naelewa ni nini. Kwa hiyo haina haja tuongee hizi habari, tuongee vitu vingine vyenye msingi. Naomba niache nikae na amani, naomba niache nikae katika utulivu wa Bwana kuliko utulivu wako wewe ulikuwa nao.
Yohana, tafadhali. Wewe ni mwanangu.
Tafadhali, wewe ni mwanangu. Eh? Na sasa hivi unavyoniona hivi baba yako, niko kwenye hali ngumu sana. Rebeka mpaka sasa hivi yuko ovyo ovyo. Choshi, no, samani. Nani Yohana? Eh? Tafadhali nisaidie.
Mimi habari za Rebeka zinahusiana na nini na mimi na familia yako? Mzee, unajua ulinitumisha kwa kitambo kirefu sana na nikawa karibu sana na shetani na nilimwaga damu kwa sababu yako na nikawa mharamia katika maisha yangu, lakini yote ilikuwa ni wewe hapo. Hebu nionee huruma. Leo nimekuwa karibu na Mungu. Lengo langu ni nini? Ni kutaka kujitakasa na kuwa mpya, kutafuta ulimwengu wa sasa ambao ulikuwa karibu na Mungu. Nimeokoka. Hebu angalia ulivyonifanya katika maisha yangu. Sikuwa hivi. Sikuwa karibu na Mungu, lakini wanataka kunirudisha kule kule ili niendelee kumwaga damu. Ndio hicho, utaniambia kitu gani? Rebeka anahusiana na nini mimi? Rebeka mimi sio mwanangu, ni mwanao wewe. Utaniambia kitu gani mzee?
Yohana. Nionee huruma baba yako.
Samahani mzee, nafikiri hauna jipya zaidi ya hili nilokuambia. Sitothubutu kurejea katika mikono yako, sitoweza kuungana na wewe ili kuendelea kumwaga damu na kuonekana shetani machoni mwa watu. Wacha nimkaribie Mungu, nimekuwa mtu wa Mungu na nahitaji kuwarejesha wengi wamkaribie Mungu zaidi ya mimi. Samahani sana.
Nani Choshi, Yohana. Samahani. Sawa. Nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. Umebadilika, it's okay. Sitakusumbua tena. Sitakusumbua tena. Endelea na maisha yako.
Basi. Samahani naomba tukuulize. Wewe mwenyeji maeneo haya mzee?
Mimi sio mwenyeji sana hivi kwa sababu nimetoka hivi.